Hii ni silaha aina Browning bastola, ina risasi 4. Unaweza ukaangalia mifumo hii ya ulinzi shirikishi ambao kila siku tunasisitiza, na kwa kutumia kikundi cha polisi jamii cha Buguruni ambapo polisi hawezi kuwa kila sehemu, wamefanikiwa kutekeleza jukumu lao la msingi la kikatiba na kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini pia kuweza kupatikana kwa silaha hii. Tuna hakika mhalifu aliyekimbia ana uwezo wa kukimbia kwa muda, lakini hawezi kukimbia muda mrefu. Gharama za kujificha ni kubwa, swala ambalo jeshi la polisi tunaamini kwamba ni lazima tutamkamata na atafikishwa mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Zipo kero mbalimbali za watu kuporwa simu katika maeneo tofauti tofauti. Tumeapa watu watafute kazi nyingine. Haya ni miongoni mwa makosa ambayo ni kero. Tunataka Dar es Salaam iwe huru, watu wafanye shughuli zao, waongee popote na simu zao, na mhalifu ambaye hajitaki aendelee na kazi hii ya kuporapora simu. Natoa wito kwa wananchi wote wa jiji Dar es Salaam, wenye vijana na watu wazima ambao wanafikiri hii ni kazi rasmi, waache. Na kwa hili hatuna msalie mtume. Narudia, utafanya matukio kwa muda, lakini mwisho wako ni kuingia kwenye msuguano wa kisheria ambapo tutakukamata na tutahakikisha mifumo ya kisheria ukiwemo ushahidi unapatikana na tunakufikisha mahakamani kuona kwamba haki yako inapatikana pale. Twende chini.
Hawana maswali.
Naitwa Hussein kutoka Global. Swala zima katika hiyo changamoto ya wizi wa simu, labda upande wa cyber crime kwenu sijui mnasaidiaje kwa ambao tumepatwa na matatizo ya kuibiwa simu, lakini tukija kuripoti huku tunaibiwa, tunafanyiwa kazi, mwisho wa siku kesi zinakwisha tu chini.
Zipo baadhi ya changamoto katika ufuatiliaji wa mashauri ambayo yanahusiana na simu. Miongoni mwa changamoto ni pamoja na kumbukumbu ambazo yule mtu aliyeibiwa kifaa kile anapaswa kuwa nacho, ambazo zinasaidia katika ufuatiliaji. Masuala ya IMEI, mtu anaibiwa simu lakini hajui, hana kumbukumbu, lakini unakuta mtu anamiliki simu lakini hajui simu yake vitu gani muhimu anapaswa kuwa navyo ili hata kama ikipotea au ikiibwa iwe rahisi kuweze kufuatilia. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa changamoto zinazochelewesha kesi za upelelezi wa simu. Lakini wale ambao wanakuwa na kumbukumbu sahihi, wengi wao ndio hawa wanatuwezesha sisi kufuatilia kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kiuchunguzi kama TCRA, tunapata recovery ya vitu kama hivi. Kwa hiyo ukiwa na kitu chako, miongoni mwa vitu muhimu ni kuwa na vile vitu muhimu vya kile kitu unachokimiliki. IMEI, serial number na aina ya simu vinasaidia sana kuongeza kasi ya ufuatiliaji wa kitu kilichoibwa au kilichopotea.